May God remember your sacrifices.
Na Mungu akumbuke dhabihu zako.
Although Hannah was tormented,
Hata kama Hana aliteseka, hapo baadaye
later God remembered her.
Mungu akamkumbuka.
In so many times,
Katika mara mingi
we have been tormented
tumesumbuka
by our brothers, by our sisters.
na mandugu zetu, na madada zetu,
But I'm here to bring good news into your life.
Ila niko hapa kukuletea jumbe njema kwako.
God will remember you and give you a blessing, a generational blessing.
Mungu atakukumbuka kisha akupe baraka, baraka za kizazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor.
Ambia jirani, ambia jirani, jirani,
Tell your neighbor. Neighbor, I know you are Penina.
ninajua Penina wako umetesa maisha yangu,
You have been tormenting my life. But my generational blessings is on the way.
lakini baraka za kizazi changu iko njiani, ziko njiani, ziko njiani.
Is on the way. Is on the way. Hallelujah.
Haleluya!
My generational blessings is on the way.
Baraka za kizazi changu ziko njiani.
Hey.
Hey, haleluya!
Hallelujah. Hannah was tormented.
Hana aliteseka.
I know many of us have been tormented. We have gone through many challenges.
Najua wengi wetu tumepitia shida mbalimbali,
We are tormented in our hearts.
tumeteseka mioyoni mwetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. But I have good news for you.
Ila nina ujumbe mwema kwako,
Even if you are tormented in your heart, your generational blessings is on the way.
hata kama umeteseka kwa maisha yako, baraka zako za kizazi ziko njiani, baraka zako za kizazi ziko njiani, ziko njiani, ziko njiani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Your generational blessings is on the way. Is on the way. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Can somebody clap for Jesus?
Hebu mtu pigia Yesu makofi.
I know my generational blessings is on the way.
Najua baraka zangu za kizazi zi njiani.
Yes, they have tormented my life.
Ni sawa wamenitesa,
They have said all sorts of things about my life.
wamesema mambo mabaya kunihusu,
But the generational blessings from our God is on the way.
ila baraka za kizazi toka kwa Mungu ziko njiani, ziko njiani, ziko njiani.
Is on the way. Is on the way. When God remembered Hannah,
Wakati Mungu alimkumbuka Hana, ninaposoma Biblia
when I read the Bible, I don't see the children of Penina, but the children of Hannah.
sioni wana wa Penina, ila wana wa Hana.
Oh, the generational blessings.
Oh, baraka za kizazi, baraka za kizazi.
The generational blessings. Hallelujah.
Haleluya!
Although it took time
Hata kama ilichukua muda
for the fruit of the womb,
ili kwamba kuzaa kwa Hana, haleluya,
hallelujah, for the fruit of the womb to our sister Hannah.
ili kwamba matunda ya tumbo la Hana,
But when it came, it was so powerful.
lakini yalipokuja yalikuwa na nguvu.
Samuel is with us.
Samueli yuko nasi, yalikuwa na nguvu.
It was so powerful. Samuel is with us.
Samueli yuko pamoja nasi.
Generational blessings.
Baraka za kizazi, baraka za kizazi.
Generational blessings. Hallelujah.
Haleluya!
Do you remember that verse, Hillary?
Wakumbuka
Your name is not Samuel.
jina lako si Samueli, jina lako ni Hilary.
Your name is Hillary. Do you remember that verse which talks about Hannah being tormented by Penina?
Wakumbuka maandiko yale yanayozungumza kuhusu Hana akiteswa na Penina.
I know there are several Peninas here.
Najua kuna mapenina wengi hapa, lakini
Don't fear Peninas.
wako hapa mapenina, msiwaogope hao, msiwaogope hao Penina.
Don't fear them. Don't fear Peninas. God will hold our hand.
Mungu atatushika mkono,
We will receive generational blessings in the name of Jesus.
kisha tutapokea baraka za kizazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Kweli. Eh? Kweli hiyo. Eh? Yeah. Wafilisti tena wametoka wapi? Where are they coming from? They are coming from the mountains of Moab or what? I don't know where the Philistines are coming from. One, two, three, go. Soma.
Ila mwenzake alimchokoza sana ili kumuudhi, kwa sababu.
Hallelujah.
Amen.
There are some circumstances that God is involved.
Kuna hali zingine Ambazo Mungu amehusika.
The Bible says it is God.
Biblia inasema
It is God. Okay, give me English.
ni Mungu mwenyewe.
Watoto 10, eh? Elikana mumewe akamwambia Hana. Okay. Hallelujah.
Amen.
Hiyo tulisoma ya Kiswahili kwa wapi? About kumchokoza. So I know in your life
Basi ninajua katika maisha yako
you have several Peninas who are tormenting your life.
unao mapenina wengi ambao wanatesa maisha yako,
But in the name that is above every name, God will give you a generational blessings in the name of Jesus.
ila kwa jina lipitalo majina yote, Mungu atakupa baraka za kizazi katika jina la Yesu.
Because the Lord has closed Hannah's womb, God can close some blessings in your life
Kwa sababu Mungu anaweza kufunga ama kuzuia baraka kwa maisha yako ili kusubiri muda halisia.
to wait for the right time. The right time is coming for your life.
Muda halisia waja kwa maisha yako.
The right time is coming for my life.
Muda halisi unakuja kwa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Rival kept provoking her in order to irritate her. There are some people even in the church
Kuna watu hata kanisani
who will keep provoking you in order for you to be irritated.
ambao wataendelea tu kufanya mambo yatakayokufanya ukasirike tu.
Don't worry.
Usijali.
Even our sister Hannah
Hata dada yetu Hana
went through the same process.
alipitia shida kama hiyo.
Your blessings is on the way.
Baraka zako ziko njiani.
Your generational blessings is on the way.
Baraka zako za kizazi ziko njiani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
This went on year after year.
Basi hayo yakaendelea mwaka baada ya mwaka.
Whenever Hannah went up to the house of the Lord,
Popote Hana alienda katika nyumba ya Bwana,
her rival provoked her till she wept
adui yake alimletea shida, kisha akalia
and could not eat.
mpaka hakuweza kula.
I know our sisters can provoke us
Najua dada zetu wanaweza tusumbua sana mpaka useme sili leo.
until you say you will not eat. The Bible says she provoked her
Biblia inasema akamsumbua, si mara moja, mara mingi, akiwa anamsumbua.
not once, in many times she was provoked. I know you have been provoked, not once, but many times.
Najua kila wakati umesumbuka, si mara moja, ila mara mingi,
But your blessings is on the way.
ila baraka zako ziko njiani, baraka zako ziko njiani katika jina la Yesu.
Your blessings is on the way. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Am I preaching to somebody?
Nahubiria mtu kweli, nahubiria mtu kweli.
Am I preaching to somebody? Clap for Jesus if I'm preaching to somebody.
Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Generational blessings.
Baraka za kizazi.
Amen.
Amen.
Generational blessings.
Baraka za kizazi.
I want to talk about benefits of the altar of sacrifices.
Nataka nizungumze kuhusu manufaa ya madhabahu.
Benefits of the altar of sacrifices.
Manufaa ya madhabahu yanayotolewa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one,
Nambari ya kwanza
it is the altar of supernatural turnaround.
ni madhabahu ya mzunguko ama mgeuko wa kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the altar of supernatural turnaround.
Ni madhabahu ya maisha kubadilishwa njia za kiungu.
Yes, very good. 1 Kings 17:8 and verse 16.
Wafalme wa Kwanza 17:8 mpaka 16.
Supernatural turnaround.
Akugeuzwa maisha kwa kiungu.
There is nothing that cannot turn around.
Hakuna kitu ambacho hakiwezi geuka.
When God blesses your life,
Wakati Mungu anabariki maisha yako,
everything will turn around.
kila kitu kinageuka.
Curses will turn around.
Baraka zinageuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Poverty will turn around.
Umasikini unageuka.
Supernatural turnaround.
Kugeuzwa kwa kiungu, kila kitu kinageuka.
Everything will turn around. They will turn around.
Watageuka.
Hey!
Hey!
They will turn around.
Watageuka.
They will turn around.
Watageuzwa.
Mtu asimame juu turn around. Stand, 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 stand.
Hebu simama ugeuke. Simama ugeuke.
Turn around, turn around, turn around.
Hebu zunguka, zunguka.
1, 2, 3, go.
Why are you downhearted? Does I mean more to you than 10 sons?
Hallelujah.
Amen.
It is from verses 8 to 16, but we cannot read all through from verses 8 to 16.
Ni kuanzia 8 mpaka 16, ila hatuwezi soma hiyo yote.
The Bible says, her husband Elkanah
Biblia inasema bwanake Elkana angeweza kumwambia Hana,
could say to her, Hannah, oh, where have you gone again? Hannah.
Hana.
Hallelujah.
Amen.
Why are you not eating?
Mbona huli?
Why? Why are you tormented?
Mbona umeteseka?
But inside the heart of Hannah, she was tormented by her co-wife.
Ila ndani ya moyo wa Hana alikuwa ameteseka kupitia kwa mke mwenza.
Hallelujah.
Haleluya.
She was tormented in her life.
Alikuwa ameteseka katika maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Peninnah had children
Sababu Penina alikuwa na watoto ila Hana hakuwa nao.
and Hannah didn't have. But when the generation of blessings came,
Lakini wakati baraka za kizazi zilikuja,
I can see Hannah smiling.
naweza muona Hana anatabasamu.
We will smile in the name of Jesus.
Tutatabasamu kwa jina la Yesu.
I will smile in the name of Jesus.
Nitatabasamu kwa jina la Yesu.
My generation of blessing is coming.
Baraka zangu za kizazi zaja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
They are coming.
Yaja, yaja, yaja.
They are coming. They are coming. Supernatural.
Katika kiroho tunageuzwa, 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 na tunageuzwa, tunageuzwa.
Turn around. Supernatural. Turn around. Turn around. Turn around. Oh!
Hey!
We turn around.
Hey!
We turn around.
Tutageuzwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Hey, we can have our seats in the name of Jesus.
Twaweza keti katika jina la Yesu.
Her husband Elkanah will say to her, Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than 10 sons? When you are tormented in your spirit,
Wakati umeteseka katika roho yako,
God is about to bless your life.
Mungu yuko karibu kukubariki.
When you hear that you are down,
Wakati unajihisi uko chini kabisa, ukijihisi uko chini, chini kabisa kiroho, chini kiroho,
when you are down, downhearted, downhearted, God is about to bless you.
sasa Mungu yuko karibu kukubariki.
So